Tumzungumzie Ignatius Ogeto, si ndio?
Yes. Yeah.
Ignatius Ogeto hivi tunavyomuona yuko kwa wheelchair, lakini si mtoto ambaye alizaliwa akiwa yuko kwa wheelchair.
Yes. Yeah.
What happened?
Actually hata kufikia saizi bado siwezi kuambia ni nini ilifanyika. Lakini niliamka asubuhi moja nikafeel pain kwa joints. So mi nikaignore. Unajua hiyo time kwanza ili happen nikiwa teenager. Nikiwa 16 years.
16 years.
Eh.
Kwa hiyo ushamaliza primary school yako, uko high school.
So nishamaliza secondary school.
Oh, ushamaliza?
Primary, nilikuwa nishamaliza primary. But sikuwa nimefanya mtihani ya class 8. So hiyo time ndio sasa pain ilianza. So mi nikaignore, unajua kucheza ball una hizi ukiwa hiyo age, eh? So mi nikasema labda ni hizo pain tu za kucheza hapa.
Sasa hiyo uko home wapi?
Eh, niko home Kisii.
Area Kisii.
Eh, Kisii hapo Mwembe. So nikasema tu ni ball tulicheza kuanguka, alafu nitakuwa poa. But sasa hiyo pain ika increase, ikaendelea mpaka ikafika sasa siwezi make step. Niki make step nasikia uchungu joints. Na actually ilikuwanga joints pekee. So yeah, ziko na alama, watu fikianga nilikuwa nachezanga boxing.
Joints zote za mikono na miguu ama mwili wote?
Joints zote, joint hapa, like hapa hapa hapa, joint tu. Yeah, so za my parents nao wakasema, wakanipeleka hosi. Sasa kufika hosi, like hakuna kitu ilikuwa inaonekana. Hizo test zote zilikuwa zinafanywa zilikuwa zinatoka niko sawa. So wakauliza madaktari, so madaktari wakasema according na kile kitu tumefanya inaonyesha ako sawa. So mi niko sawa na bado nasikia uchungu. So nikakuwa referred to Kenyatta. Kenyatta bado story ilikuwa same same, like uko tu sawa, yeah.
Unaambiwa uko sawa, lakini we mwenyewe binafsi unahisi uchungu.
Mimi nasikia siwezi tembea. Nikisimama ku make step hivi, ile uchungu nasikia kwa pain ilikuwa noma. So hivyo sasa, okay, alafu hapa kwa joints zika develop vitu kama tu vidonda. So akasema wacha watibu hizo. So nilikuwa huko tu hosi wakitibu hizo vidonda, but on real sense wanasema hakuna kitu inaonekana. So hivyo sasa ndio nilienda hapo na wheelchair. So nikakaa huko, wakakuja wakasema sasa, unajua hakuna kitu tumeona, so na unaendelea kukaa hosi hakuna. So wakaambia my parents wanirudishe home. So that's how niliend up kwa wheelchair.
For how long ulikaa hospitalini muda gani
Nilikaa hospitali kama 4 months, 3 4 months hapo.
But by that time umefikia point hawezi simama on your own, hawezi move.
Siwezi simama on my, siwezi. Ilikuwa painful. Alafu pia kuna posture niliwekwa, actually siwezi. Watu fikirianga by the way venye nimeketi, watu fikirianga nina kitingi ile starehe, but actually ni spine. Hiyo posture iliwekwa, like siwezi kaa 90 degrees.
You are a teenager, 16 years.
Yeah.
Umefika huo wakati wazazi wameambiwa sasa itabidi wakuchukulie wheelchair. Wewe kama
Actually hata hiyo time kupata wheelchair ilikuwa noma.
Ehe.
So wamekuambia tu ishie huko. Sasa nikiwa home tu na my parents na my brother, my sisters, hakuna wheelchair. So walikuwa wananibebanga, wananiweka nje. Tunaotajua wananibeba tena wananirudisha ndani. Hivyo hakukuwa na wheelchair, hata kupata wheelchair ilikuwa noma.
Your whole life had come to a standstill all of a sudden.
Yeah. Hivyo tu. Alafu tena unajua bado community haija accept disability. So kulikuwa na hiyo discrimination, ku lose friends. Anasema ni curse, ni witch. Unaona? So ilikuwa noma juu ni vitu funny juu hata nakumbuka kuna mtu aliambia my mom like, huyo hatafika kesho.
Hmm?
Nikisikia.
Sasa maisha imebadilika, uko kwa wheelchair. Lakini wewe ndio huyu ulikuwa unasoma, unacheza ball na kadhalika. Una manage sasa aje kuendelea na maisha, kwanza kuangalia kuona yenyewe sasa maisha yangu nitakuwa kwa wheelchair, kila kitu lazima sasa Sasa yani mmejaribu kila kitu imeshindikana, sasa maisha ni uendelee kwa wheelchair.
You, that particular time I think, yeah.
Masomo itaendelea ama masomo imeisha? Wazazi wako wataamua sasa ukae tu kwa nyumba? Maanake kuna wazazi wakianza kuona condition fulani hata wataki watu waone vile unasema, wengine wanasema ni uchawi, wengine wanasema nini. Hapo sasa inaendeleaje sasa? Imefika maisha yako ni kwa wheelchair.
So sasa maisha yangu bado sikuwa najua iko kwa wheelchair juu sikuwa najua wheelchair. Nilikuwa bado nabebwa. So wakati nilipata wheelchair, hapo sasa ndio Wazazi wangu waliniambia sasa, unajua life yako imechange na utakuwa na hii kitu ndio utakuwa unatumia. So mi sikuwa nime accept. So unaona depression, alafu watu juu nakumbuka nilikuwa like about a year or two, like niko kwa dunia yangu. But my parents wali keep on kuniambia like still ukitumia hii kitu kuna watu wengi wametumia hii kitu na bado wana live life yao, so imaanishi hautawahi. So kitu ilikuwa inafanya more mpaka ninaona kweli naweza live hii life. Wakati tulipata wheelchair, walikuwa wananiweka kwa wheelchair na wananiambia leo tunaenda town, kataa tuone. So siwezi kataa, nimewekwa juu na wanasukuma na tunaenda town.
Wow.
Tunaenda town, tunazura, tunarudi. Tunatoka hapo tunaenda church, tunarudi. Unaona? So pole pole pia wakiendelea tu kuniambia like hii kitu utakaa kwa hii kitu na bado uta live life yako. So hivyo hivyo ikakuja sasa nikaanza kuji accept. Juu hebu ona, nimeamka asubuhi wameniambia leo tunaenda town. Tumeenda town, tumepiga round, tumerudi. Unaona? So nikaanza, by the way, ni nini ninaonyesha siwezi live. Unaona? So pole pole nikakuja kuanza ku accept. So ikafika nika accept kabisa. So kwa hiyo journey sasa yenye ameniuliza about shule, my dad akuja akaniambia hebu fikiria hii story na kurudi shule. So mi nilikuwa like sikuwa nakubaliana nayo. But akaniambia enda fikiria alafu ukuje tuone venye itakuwa. So nikafikiria, nikakuja nikamwambia wacha tujaribu. So na yeye akaniambia tutatafuta shule alafu ukiona haiko sawa tutaangalia,
Tutakubadilisha, feel free. We will make sure uko very comfortable.
feel. Yeah. So I had an auntie, my mom's elder sister, alikuwa nun. She passed. So akakuja akatutafutia shule hizi za church, hizi za missionaries zenye zina deal na watu wa disability. So nikapata. So kitu funny, nilirudi two classes behind.
By the time unaanza kuugua uko class 8, umekaa nyumbani miaka
Nimekaa nyumbani sasa miaka 2 3.
Now then ukarudi class 6.
Sasa nikarudi so that ni catch up ndio ni na kule niliachia. Juu sasa unajua mind ilikuwa imepotea kila kitu. So nikarudi nikafanya class 8, nikajoin high school, nikatoka high school nikajoin college. Sasa kutoka hapo actually hata nikijoin primary, hiyo primary nirudi kujoin ilikuwa na watu kama sisi lakini si sana. Unaona? Walikuwa wawili watatu. Sasa nikijoin high school hapo sasa ndio nilikuja nika accept 100% kwa sababu nilikutana na wase, kuna watu wako na disability mpaka mimi mwenyewe nasema guy, kumbe mimi niko sawa.
Ulienda Thika School of Disability ama ulienda shule gani?
Yani nilienda J Town.
Joytown.
Yeah. Iko Thika.
Iko Thika.
Yeah.
So hiyo ni shule at least maalum kwa watoto wote wenye ulemavu.
Wote.
Kwa hiyo kufika pale ukakuta wako wengi.
Kufika pale manze, mi kucheki tu hivi nasema mimi niko poa. So nikaji accept kabisa. So nikamaliza school, nikaingia college, nikafanya fanya. Lakini sasa sikukua mind yangu, like passion yangu haikukuwa hapo.
Ulifanya college gani?
Nilikuwa technical. Inaitwaje saa hizi? Inaitwa Gusii Institute of Technology. Saa hizi inaitwa Technical University or something. Nikasoma IT, so na IT. But sikumaliza hata semester ya kwanza. Nikafeel mi bado juu nikigrow nilikuwa napenda muziki. Alafu my mama alikuwa anaimba kwa church nini nini. So hivyo hivyo nikakuja nikamwambia naona kidogo mi nataka tu kumove kwa muziki juu ndio. So noma ilikuwa ni kuambia my parents DJ ni nini. Juu unajua
Hutaki kuwa IT, mambo ya IT unataka kuwa DJ.
unataka kuwa DJ. Sasa DJ ni nini? Unaona?
Hiyo career ndio unataka sasa waambie wazazi.
Hiyo ndio nataka kufanya. Sasa unajua ile unawezaje pigiwa simu kutoka hapo, unaona? And then sasa nikasema ni sawa, wacha tuende. Uzuri huko kuna askari, so hakuna wakora wanaweza kuwa.
Hakuna ngori.
So tutaenda tu tupeane ID, watuambie no ama eh.
Yes.
Yes. Ah, okay.
So tukaenda tukabeba machine, tukafika huko. Then sasa hapo nikawapatia ID, nikaambiwa kuna event hapa, nilipigiwa nikaambiwa nikuje. So huyo jamaa akachukua ID, akaingia kunako ka room kako hapo, akaangalia. So venye anakuja, alikuja na tag.
Akaniambia sasa ukiteremka hivi, so I was like, aya.
Eh,
Kumbe hii story ilikuwa real.
ni kweli.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So mi nikaingia, kufika huko ndani nikapata tent imewekwa, stage iko, kila kitu iko, so ilikuwa ni event.
Mhm.
Then tukafunga kila kitu, tukafanya sound check.
Ngoja kwanza, State House lazima kila mtu awe ameruhusiwa. Wewe uko kwa wheelchair, unakuwaga na mtu pengine anakusupport.
Yeah. Yes.
Yeye pia jina yake imechukuliwa, mwambie pia yakuja na ID yake ama ni wewe tu?
Sasa unajua ni mimi tu, lakini sasa huko kwa mlango niliwaambia mimi niliambiwa nikuje na jina na ID.
Eh. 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 Eh.
Lakini niko na huyu ndiye ananisaidia, mimi natumia wheelchair.
Eh.
Wakaniambia ni sawa basi, wacha tuchukue ID yake.
Ah.
Mhm.
So akachukua ID yake pia. So tukaingia, tukafanya set kila kitu, event ikaanza. So ikafika zile matime. Sasa president akakam.
Mm.
Did you know kwamba president anahudhuria hiyo event by the time unafanya setup yako?
Sikujua, niliambiwa tu ni event ya president ana host na the first lady.
Eh. Yes.
So ile time yote walisema atakuwa, but hiyo time yote nilikuwa huko kutoka 10 up to around 4 hakuwa.
Mm. Wewe unacheza ngoma tu.
Hayo unacheza tu ngoma. So nikajua labda hata kam.
Wengine hatuna hiyo imani kubwa hivyo, lakini ni sawa. Eh.
So wakati ilifika hiyo ma 4 4:30 hivi, so ukaona tu environment nika imechange, unacheki?
Eh.
Mhm.
Eh.
Watu sasa wanakimbia kimbia hapa nini nini.
Eh.
Kidogo tu nikaona tu watu stage ikikliwa.
Eh.
Sasa nikamcheki amepanda stage.
Mhm.
So nakumbuka alikujanga mbele yangu, then akanishika kwa mabega, then akaniambia kuna day nimekuona kwa TV na sikujua you can do this,
Wow.
Mm.
and just know I'm your number one fan.
Wow.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Eh?
Yaani
Akaja akakwambia mwenyewe hapo
eh.
Akakuja akaniambia mwenye amenishika, by the way, nitaonyesha hiyo picha.
that time. Mhm.
Eh.
Yeye mwenyewe like amenishika tu kwa mabega.
Mm.
Ananiambia you're doing amazing. I'm always jua mimi ya number one fan.
Ulifeel aje?
Maze, okay, unajua uamini like huyu msee ni president na mko hapa na yeye one on one na anakuambia ni fan wako.
Mm.
Imagine.
Hiyo ni big yani, unacheki ni kaa dream yani. Unaona dream yenye uliota ndio iko hapa na on real. So kutoka hapo sasa tukakuwa mabeshte.
Mm?
Mm.
Kutoka hapo.
Eh, mkakuwa mabeshte na rais.
Wewe na unye. Wewe unamwita unye.
Sikia huyu ati mkakuwa na rais.
Lakini unajua acha nikwambie rais is the most humble guy mimi nishai meet.
Mm.
Like mkiwa naye hata hujui like ni president.
Mm.
Mm.
Juu conversation. Alafu atakupatia time yako.
Show inaisha. Hapo ndo wanakuconfirm, wanakuambia kuanzia leo utakuwa official President Kenyatta's DJ, ama hiyo kazi ilikujaje?
Hapana. Hapana. Hiyo sasa hiyo time iliisha.
Mhm.
Mm.
So in between hapa nikakuwa nikapata event zingine bado mbili tatu. Katikati bado yuko. And then nikakuja nikafanya ingine ya national event.
Mhm.
So after hiyo mwaka tena tukakutana.
Tunaongelea mwaka gani sasa?
Ilikuwa ni 3 years ago ama 4 years ago sahi.
Mm.
16 17 hapo. Mhm.
So tukakuja tena tukakutana kwa event tu.
Mhm.
Baada akaniambia hizi sahani bado unaendelea endelea.
Ni aje msee? Eh.
So nikaendelea.
Mhm.
So after hiyo mwaka sasa yenye tulikutana mara ya pili, sasa nikakuja nikapigiwa simu kutoka Harambee House. So nikaambiwa kuna barua yako hapa, kuja uchukue. So wakati nienda kuchukua hiyo barua ndio nilipata it's an appointment letter.
Mhm.
Yeah, so to work the presidential music.
We.
Yeah.
We.
That's how I started working.
Hakuna cha kwamba tumeambiwa kwanza njoo wakwambie DJ Euphorique. Sasa unajua sisi tulikuwa tunafikiria, tunaona kazi yako rais anapenda sana, wakati unachanganya changanya vitu zako rais utabasamu sana, tunataka tukupatie hii nafasi. Hakukuwa na hiyo kuconsult. Wewe uliitiwa barua, washafanya maamuzi
Mimi niliibiwa tu nikaambiwa kuna presidential directives na kuna barua yako hapa. So ikuje. So mimi I went nikapata it's an appointment letter. Yeah.
na ukaanza kufanya kazi na rais.
Na sasa si tunatafuta job maze.
Eh?
Hapo mimi nilichukua tu hivi na nikauliza ninaingia sahi sahi, hiyo ilikuwa
Mhm.
Kazi inaanza saa hii.
ni saa 3, nikasema sahi sahi tunaanza nini?
Kuna show saa hii. Saa hizi achezei ngoma kila saa, wewe wacha wewe.
Tunaanza sahi sahi nini?
Eh?
So ndio akaniambia no, sasa enda ujipange, juu utaripoti hapa na hapa.
Mhm. Mhm.
And yeah.
Give us that description now. Wewe ni president's official DJ. Events zipi zenye sasa ina maana kwamba lazima uwe pale, za rais, za kibinafsi? Let us take it to the normal setup kwamba ati sasa rais ako na birthday, kwa hiyo unakuja kumchezea. Rais ako na wageni official, unakuja kumchezea, au rais ako na wageni wake. Unajua rais pia anakuwa na wageni wake ambao sio official.
Yeah, sure.
Give us that ka description wakati unasemekana kwamba wewe ni official President Kenyatta's DJ.
So mi hufanya zote juu kwa national events utaniona huko tukipanga all the entertainment, na pia hizi zingine sasa za private chini ya maji nini nini, hizo ni zetu tu na yeye. So mi hukuwa zote. Yeah, mi hukuwa zote.
Beautiful.
Yeah.
What has been your greatest life lesson ambayo unaweza ukampa yule kijana ambaye anasikiliza sasa hivi, coming from where you came from hadi kufikia pale ambapo ulipo sasa hivi? What has been one of your greatest lessons?
Nisiwahi lose hope. Hiyo ndio lesson nilisoma. Juu nikifikiria hivyo ninge lose, ninge give up, maybe singefika hapa. Juu ile time nilikuwa na matatu hazinibebi, academy hakuna, ningesema nimeachana na hii stuff. Unaona? So singekuwa kule niko. So lesson yangu ni usiwahi give up na life. Juu mi believe kitu moja mi uni drive ni mi believe success na challenges zikuanga tu moja. Ni wewe sasa ku up your game, overcome the challenges. Now then utaona your success.
Beautiful.
Yeah.